Unajiona wapi baada ya miaka 5? Yes, hili ni swali ambalo tumekuwa tukiulizwa mara nyingi kwenye interview, kwenye hatua kubwa za maisha. Na swali hili watu wengi wanashindwa kulijibu na wanalichukia kwa sababu nilichokuja kugundua ni kwamba watu wengi hawana mpango kujua baada ya miaka 5 wafika watakuwa wapi. Hawana matamanio halisia ambayo yanaonyesha kwamba baada ya miaka 5 wanatamani kuwa wapi. Kwa hivyo ukimuuliza swali kama hili unakuwa kama unamkera kwa sababu unamshtua. Kwa nini unauliza baada ya miaka 5 nitakuwa wapi? Kwani mimi ni nani mpaka unauliza baada ya miaka 5 nitakuwa wapi? Lakini swali hili mara nyingi linaulizwa kwa sababu kama binadamu ambaye anataka kufika mahali, lazima uwe na mpangilio, lazima uwe na mpango, lazima uwe na malengo. Lazima useme kwamba baada ya miaka 5 nataka kuwa mtu fulani, sehemu fulani, mwenye uwezo fulani, mwenye namna fulani ya maisha. Ukiwa hauna hiyo, maanake unaishi tu kila siku, na ukiishi kila siku bila mpangilio wa nini unatamani kufikia ni mbaya sana, kwa sababu kila siku utakuwa umebakia hapo hapo na hautatoka hatua hiyo kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo kuwa na malengo ya kujua wapi unataka kufika, na ukishajua wapi unataka kufika, kuna njia nyingi za kufanya ili kufikia huko, na hicho ni kitu ambacho kama binadamu wa kawaida ambaye anahitaji kubadilika, ambaye anahitaji kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lazima azingatie. Kwa hiyo unaogopa nini? Usiogope. Wewe una uwezo wa kupanga maisha yako, na maisha yako wewe inakutegemea wewe kuyapanga ili uweze kuyafikia katika hiyo hatua ambayo unaona inatakiwa kufikiwa. Hamna mtu mwingine ambaye anaweza kutoka nje na kukusaidia wewe kufika pale ambapo unataka kufika. Na kama hauna matamanio ya wapi unataka kufika, je, utakuwa na kipimo gani cha kuonyesha kwamba umetoka hatua moja kwenda hatua nyingine? Na je, utaishije? Utakuwa binadamu wa namna gani ambaye hujui future yako imekaa vipi? Tunamwomba Mungu, tunamwamini Mungu, lakini Mungu ametupa maarifa ya kuweza kupangilia maisha yetu ili tuweze kuyafanya na kuishi kwa ustadi. Kwa hiyo jibu hili la swali hili kwamba ndani ya miaka 5 utakuwa wapi linakuja baada ya kufanya mipango na kuwa na malengo na kuweka njia na mikakati namna ya kuyafikia. Kwa hiyo tuendelee kufuatiliana kwenye page yangu, najua utajifunza kadhaa, na mimi nipo tayari kupokea comments zako. Tuendelee kufunzana tuweze kujua baada ya miaka 5 tutakuwa wapi, baada ya mwaka mmoja tutakuwa wapi. Ni miezi 6 sasa, je, tumefika wapi na tunataka kwenda wapi mwezi wa 12? Kwa hiyo tujaribu kupima ili tuweze kufikia matokeo yaliyo chanya. Asante sana, stay blessed.